Kama ilivyo ada, huwa tunakuletea makala ya Ifahamu China, na hii leo tunaangazia chai ya Tibet. Tazama makala hiyo mtazamaji.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wanakijiji wanaoishi katika milima ya Himalaya yenye mimea mingi kusini magharibi mwa mkoa wa Tibet, China, wameanzisha biashara ya chai yenye faida kubwa kulingana na aina ya miti ya kawaida katika eneo hilo. Chai hiyo maalum ya kijani inazalishwa katika kaunti ya Longzi ya mji wa Shannan. Kwa kuwa chai hiyo inalimwa kwenye mazingira yenye anga hewa anuwai, ina ladha ya kipekee na inaaminika kuwa na faida za kiafya. Huko Douyu, kijiji katika kaunti hiyo, wakulima wa rika tofauti wanashughulikia na kuchuma majani ya chai hiyo. Hii ni kazi yenye ustadi maalum kwa sababu ni majani ya pembe tano pekee ndiyo yanastahiki kutengeneza chai hiyo. Mti maalum wa chai hutoa takriban kilo 3.5 za chai kila mwaka, ambayo inaweza kuuzwa takriban dola za Kimarekani 300. Majani yake yamekuwa kinywaji cha kawaida cha kila siku katika kitongoji cha Douyu Luba. Lakini bidhaa hiyo ilipata umaarufu katika soko la ndani na la kimataifa baada ya kugunduliwa kuwa na uwezo wa kupunguza uzito na kupunguza hatari ya saratani. Majani yake yanahitaji kukaangwa na kusagwa kabla ya kuuzwa sokoni. Ushirika maalum wa chai hiyo ulianza mwaka 2017 ukihusisha wanakijiji wapatao 30 kuchuma na kusindika chai. Katika msimu wa shughuli nyingi za kuchuma chai, wanachama wa vyama vya ushirika wanaweza kupata mapato ya ziada ya zaidi ya dola za Kimarekani 1120 katika miezi miwili. Mbali na kulima chai hiyo, wanakijiji huko Douyu pia wanajiongezea kipato kwa kupanda uyoga mweusi na uyoga mweupe. Na mwaka jana mapato ya kila mtu yaliongezeka hadi kufikia kiwango cha kama dola za Kimarekani 4,500. Kuboreshwa kwa usafiri pia kumechangia mafanikio ya kilimo cha chai ya huko. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.